Agizo hilo limetolewa mara baada ya mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021 kufika katika mradi wa zahanati ya Mbuza na kuweka jiwe la msingi katika mradi huo ulioibuliwa na wananchi kwa kuchangia shilingi milioni 23 na halmashauri ikawachangia shilingi milioni 24.
Mwenge wa Uhuru upo hapa katika zahanati hii ya Mbuza, na Mwenge wa Uhuru umekuja kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi jengo hili la zahanati ambalo kwa kiasi kikubwa liliibuliwa na wananchi kwa ajili ya kupata huduma hii muhimu. Kwa hiyo mwishoni mwa mwezi wa 10 basi huduma zitaanza kutolewa katika zahanati hii. Na sisi tumekagua mpaka hapo, tumekagua mpaka zahanati ilipofikia, kuangalia gharama iliyotumika pamoja na ujenzi ulipofikia, gharama zinaendana. Hivyo basi Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi.
Kwa upande wao, wananchi wameeleza mategemeo yao baada ya zahanati hiyo kukamilika.
Lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira bora ya mama kujifungua salama na kumuondolea adha ya kusafiri umbali mrefu kufuata huduma za afya kwa mujibu wa sera ya afya iliyotaka kila kijiji kuwa na zahanati.
Hii zahanati ikiweza kukamilika kwa mpango maalum inaweza ikatusaidia sana, hasa upande wa kina mama. Wakina mama wajawazito wanapoelekea kujifungua, siku zao zikishafika, huwa wanapata shida sana. Huwa wanabebwa kwa bodaboda umbali wa kilomita 7 na kidogo kufikia kituo cha afya Matai.